Shaka siku ya Ijumaa umenizoea tuwe pamoja studioni kukuletea sehemu ya mikiki mikiki pamoja na sehemu ya udaku sasa. Lakini siku ya leo Makori utanikosa sana, manake tayari nimetua katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Siku ya leo mimi nafahamika kama Hanan Ngoiri, na kama unavyoona mtazamaji, basi studioni siko peke yangu, niko na mwenzangu Salim Swaleh. Salim Swaleh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana katika mji huu wa Mombasa. Naona wamekupa jina zuri sana, jina ambalo lina maana ya kipekee na aina yake. Lakini mtazamaji, mimi ni mgeni leo katika masuala ya udaku sasa, lakini kimsingi najaribu kukwambia kwamba Waswahili wanasema kwamba ngoma ya vijana haikeshi. Nachotaka kuhakikishia hapa mtazamaji ni kwamba ngoma tulionayo hapa studioni katika studio zetu za Mombasa si ile ya vijana, ni ngoma ambayo ina wataalam na watalamizi wa miziki ya taarabu, mziki wa wastaarabu, na Waswahili wanasema kwamba mstaarabu hastaarabiki bila kustaarabisha ustaarabu wake.
Aha, tumesema ni kionjo tu na kwamba wacheza tu kwa mambo bado.
Ehe, mambo bado ndio kwanza mkoko unaalika maua, mpenzi mtazamaji. Mambo ya bandarini hayo, mambo ya raha na ya jaha.
Kumbuka baadaye kidogo pia katika NTV Sasa tutakuwa tunaangazia urembo wa hina. Wajua wengi wameniuliza, je, ni tofauti gani kati ya hina na peacock? Na asili yake ni gani?
Na kuna zaidi.
Na mtu anapakwa hina akienda wapi na wakati gani?
Na kuna zaidi ya hina na piko, kuna mambo ya liwa na nini, mambo mengi ya urembo katika utamaduni wa Uswahilini. Hivyo basi mtazamaji, Jane Ngoira atakuwa anakaa kitako, atakuwa anakaa mkao wa dua na wataalam katika nyanja hiyo, atakuwa anapakwa, akitoka hapa atakuwa ni Mwarabu wa Pemba kabisa.
Nataka kuwakaribisha wageni wangu, mtasema tu majina yenu alafu mnielezee tu asili ya urembo wa hina.
Naam, jina langu la maarufu ya kazi naitwa Nuzhina.
Na mimi Fatma Ahmed.
Fatma. Na nikataka kujua tu kwa wale ambao hawajaelewa urembo wa hina, asili yake ni wapi, yatokea wapi? Na utapaza sauti kidogo.
Naam. Asili ya hina kwanza imetokana na dini ya Kiislamu. Hina ni urembo wa wanawake na hina yani ni suna. Na hina tukipaka ni mavutio ya wanawake, ni urembo. Yani hina mavutio yake zaidi ni kwenye harusi. Bibi harusi lazima apakwe, aidha nawe labda mwenyewe atakumfurahisha bwanako ama mambo mengine party. Yani ndio kivutio chetu cha hina.
Nasikia nataka kumvutia bwana yako, lakini wengi watauliza hina yatengenezwa na nini hasa?
Hina ni majani kutokana na mti ambao unajulikana kama ni dawa, ni majani inatundwa, inakauka na inamea tu, haina kitu cha kumezesha wala haina inatokana na kitu gani. Ni miti inamea kawaida na ni dawa, inakaushwa, inapondwa, inachungwa na inatumika mara mbili. Unaweza kutumia kuitengeneza kutumia vitu asili kama mfano limau, ukwaju, majani ya chai. Pia hivyo hivyo unaweza kutumia kutengeneza kwa kutumia kemikali ambayo watu wengi haiwapendezi sana kwa kemikali, inaweza kudhuru ngozi. Lakini sisi tunatumia hina kama mfano wa mvutio na pia ni dawa, unaweza kupaka kwa mikono, unaweza kupaka kwa kichwa, inaburudisha, ni dawa ya presha. Kwa wazee unatumia kwa paka kwa miguu, inawafanya miguu isipasuke, inawaburudisha, presha inashuka chini, na ni hivyo inavutia zaidi zaidi sana kupendezesha urembo wa wanawake, na ni kama utamaduni wa pwani tumezoea. Kama bwana yuko safari pia wakati anakuja unajirembesha, ni katika urembo wake. Na kama tuna harusi, mwenye harusi, wenye harusi, wenye walioalikwa, wote wanajirembesha kwa kutumia hina.
Na nikitaka kujua tu tofauti gani kati ya peacock na hina, maanake kuna hii ambayo iko nyeusi na kuna hii ambayo iko kijani kibichi.
Ndio. Hina ni herbal, ni majani kama nilivyotangulia kusema, na piko ni tofauti, ni chemical. Piko sana inakuwa ni hair dye, ni rangi ya kuweka kwa nywele kama mtu ako na grays nini, lakini tangu na zamani za wazee walikuwa wanatumia hiyo piko kwa kurembesha. Saa ingine wanasema kama hina kwa watu wa kala Zaidi nyeusi haiwapashi, so inatumika kwa kutumia piko, lakini saa ingine unaweza kutumia both piko, unachora maua and then unajaza heena ndani yake, inakuwa two colors ambayo inapendezesha zaidi, inavutia zaidi, hata ukiwa mbali mtu anaona kama umetumia piko.
Na ikija katika michoro, maanake nilipofika hapa hata sikumueleza nataka nini, mwenyewe kaanza tu kuchora michoro. Watoa wapi hasa tukiangazia katika enzi hii ya mambo ya dijitali, mitandao?
Michoro yani kusema kweli ni talent kwenye kichwa tu, yani kama kipaji. Unakaa uangalia jani aina gani lastahiki kumchora mtu laendana, yani vitu kama hivyo tu.
Na umefanya kazi hii kwa miaka mingapi?
Yani kutokea nilivyokuwa mdogo nilikuwa naipenda hii kazi, lakini kuishikilia mpaka sasa na miaka 8 sasa.
Ilikuwa kwenye familia ama tu wewe mwenyewe kavutiwa?
Iko kwenye familia. Na
Maanake nasema iko kwenye familia, mimi nikiamua leo sasa nataka kuacha kazi hii ya utangazaji niingie katika biashara hii ya heena, nitaweza ama mnaweza funza mtu?
Ndiyo, sisi tunafundisha wanafunzi, lakini hii kazi hata ukajifundisha inategemea na interest yako. Ikiwa huna interest, hata ukasoma vipi huwezi kushika, lakini ikiwa roho yako na umeipenda, ni muda mchache sana unaweza kujifundisha na ukaweza kuchora.
Lakini tukiangalia sasa kuna ushindani mwingi sana, watu wengi hata pale Nairobi kuna watu ambao wanachora heena, mambo ya peacock. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba nyinyi bado mnabobea,
kivipi?
ili kuhakikisha kwamba competition kuwa ahead of them?
Kwa sababu kuchora ni kama vile kuchora tattoo. Utapata mtu amechora tattoo lakini iko rough. Lakini mtu ambaye hajui maana ile rough na neat ataona ni sawa vile alivyochora. Hasa ona kama sisi lazima tufanye bidii, yani tunashindana kwa sababu umchore mtu vizuri, jani ulitoe vile vile, yani rose ulitoe vile vile, kwa sababu ndio upate maclient vizuri na upate sifa. Na kuna wengine pia nao wanajaribu kuchora wanajulikana wachoraji. Sasa pia inategemea maclient. Kuna na maclient tofauti. Kuna wengine muhimu wachore tu hata kama ni pesa ngapi. Na kuna watu wanataka kuchora vile wanavyotaka wenyewe, wanakuonesha picha unaiwachore.
Inapokuja katika gharama inakuwa pesa ngapi? Kama sijui kama nina pesa, Salim, nafikiri utanilipia.
Kuchora inategemea mtu ukubwa wake, urefu wake, wingi wake. Kuna maua mafupi, kuna maua ya vidole peke yake, kuna maua ya viganja peke yake, kuna maua ya kuchora paka hadi juu kwenye elbow, paka ukitaka kwa mabega. Tunachora pia kama tattoo kutumia piko. Heena hatuwezi kutumia, kama unaweza kuchora kwenye shoulder, unaweza kuchora mgongo wote, unaweza kuchora kwa kiuno. Hiyo ni urembo wa mwanamke na ni inategemea mapenzi yake mtu anataka. Sasa iliyo kwa kulingana na pesa, malipo inategemea ile urefu unavyotaka.
Hebu nipe tu kama kuanzia ngapi?
Tunaanza kama 800, 1000, sio pesa nyingi.
Sio pesa nyingi, hapo niko sawa, naweza pumua sasa. Na ulivyonipaka mwanzo nasikia kuna ni kama naashwa kidogo. Je, kunaweza kuwa na athari zozote?
Hazina athari kwa sababu natumia ndimu, majani ya chai. Unajua kwa sababu vile sasa ni joto hapa lazima unasikia inakungoza ngoza, lakini haina athari yoyote wala hakuna chemical yoyote ambayo inaweza kukudhuru.
Kwa mtu ambaye anataka kuingilia biashara hii utamwambia vipi?
Si kazi mbaya, si biashara mbaya. Kwanza ni kazi yako mwenyewe itakuwa umeichagua na at your own convenience time ambayo unaweza kufanya, unaweza kujipangilia. Si kazi kwamba unaweza lazima unafanya 24 hours. In case kama mtu mwenyewe ndo anaona ni pato lake la maisha, kama mfano sisi ndo inatulelea watoto wetu, ndo inatuhudumia maisha yetu, tunashukuru. Kwanza ni kipaji. Alafu kwa yule anayetaka kujoin, wako wengi na mpaka sasa competition ni nyingi, na tunawakaribisha wajifundishe.
Mwapatikana wapi?
Tunapatikana Makadara, Bawazir Road, next to Binathman, opposite Red Elegance Salon. Tuko shop number 12, Nuz Heena Fashion, Shams Arcade.
Haya, Salim, swali umesikia hapo. Ina mtu anapaka iwapo kwamba umekwenda safari. Unajua mimi sasa niko mbali na mume. Nitakaporejea katika kaunti ya Nairobi nitakuwa nimejitayarisha vilivyo, hata kama nafanya kazi hapa. Baada ya muda usio mrefu tunakwenda kwa Salim, kisha tutarejea hapa sasa tukuonyeshe itakavyokuwa. Utakuwa umeiondoa. Itakuwa baada ya saa ngapi hivi?
Hata iko 5-10 minutes.
Iko sawa. 5-10 minutes wanasema, dakika 5, dakika 10. Salim sasa.
Anasema tuheshimiane. Ni Zaituni Muhammad, mwana taarab katika bendi hii ya Sepetuko. Labda kwa mukhtasari tu sana, wanawake wana nafasi gani katika nyimbo za taarab? Sogea karibu.
Wanawake tuna nafasi za kutosha iwapo mwenyewe utapenda mziki ama pengine kama sisi tushazoea mziki. Sasa kama una nafasi kama yangu, kazi nyingine utafanya, lakini mziki pia twapenda uko kwenye damu.
Naposema kazi nyingine mnafanya kama gani vile?
Pengine mimi niko na saluni, nasonga, nauza duka, vile vile na wenzangu pia, kila mtu ana kazi yake.
Mkienda katika pengine sherehe za harusi, mkipiga mziki na jinsi mlivyojikwatua hivi, hamsumbuliwi huko?
Twasumbuliwa, lakini mashabiki twashabikia pia sisi. Akija akikurusha mkono na wewe unamrusha. Mara unatuzwa. Twacheza nao tu hivyo hivyo.
Asante sana. Jeni, kama ulivyosikia, ukishikwa mkono, ukirushwa hivi na wewe unarushana, ndio raha yake basi taarab. Mpenzi mtazamaji, ni kurudisha sasa, tumalizie kitengo hiki cha udaku sasa. Kwa upande wa pili tuangalie Jeni anakaaje baada ya kupakopakwa hayo mapochopocho na hizo nakshi za Uswahilini. Jeni, kwako.
Naam, shukrani sana mwenzangu Salim Swaleh. Kama unavyoona kwenye runinga yako sasa itakuwa hivi, lakini kuna ambao watauliza imeshika ama haijashika bado.
Wakati ukiapply hina inachukua muda kama nusu saa kukauka. Baada ya kukauka tunatoa. Rangi yake huwa haivutii hivyo, manake inakuwa light color na inategemea kwa skin color ya mtu pia. Na baada ya muda tuseme kama in 2 hours ita change, another 4 hours ita change, kila kukikaa muda zaidi ina change, na to the next day pia inazidi kuchange zaidi na zaidi, siku ya pili na siku ya tatu.
Basi itakapofika saa 1 sasa NTV jioni itakuwa hivi sasa. Itakuwa kama hivi. Aha. Ikifika Jumamosi itaongezeka. Siku ya Jumapili itakuwa zaidi. Kuna wengi hapa wananiuliza tu mwapatikana wapi, hawakupata lile jina vizuri tu tukimalizia.
Ona Makadara Ground, Tarbush opposite Bawaziri Road, waingia utaona mall imeandikwa Shams Arcade. Waingia hapo utaona jina imeandikwa Nuzhina, atanipata hapo.
Nambari ya simu?
Nambari zetu za simu ni 0722 124 101.
Na bila shaka mtazamaji utaona itakapofika saa 1 nitaanza taarifa zetu na kukuonyesha nilivyopodolewa hapa na nikuonyesha iko vipi. Lakini kwa sasa nataka kuungana na mwenzangu Salim Swaleh. Salim, nimekuona hapo mkoa taarabu kabisa.
Ehe.
Umeiva.
Nimeiva.
Angusha track moja basi.
Uongo mbaya.
Angusha track moja kama wewe ni mwanaume.
Wenyewe wako hapa, maanake sisi tukifanya watasema hapana.
Aha.
Wenyewe wako hapa.
Haya.
Maana niseme tu kwamba imekuwa shani kubwa na fahari kubwa mimi kuwa sehemu ya Udaku Sasa kwa mara ya kwanza ndani ya siku ya Ijumaa, lakini ndani ya kaunti 001, kaunti ya Mombasa, na kama tulivyosema ni kaunti yenye raha na ina jaha, lakini vile vile ina karaha yake.
Karibu sana. Nataka tumalizie tu na Sepetuko Band kwa wataalamu wetu wa hina, wa urembo wa hina. Tumesema asante sana wote kwa kufika hapa kwenye studio zetu. Tumalizie tu na kibao kutoka Sepe Band.
Aya.